Nilikuwa nasikia stori ya mtumishi wa Mungu mmoja ambaye alikuwa hapa Tanzania, aliondoka nafikiri wakati wa COVID. Sasa wakati watu wako kwenye msiba wake, mnisikilize hapa, mwanaye akasema hivi, akawa anawaambia watu hivi, ila baba bwana alikufa kwa sababu ya shida ya kisukari. Sema ila baba bwana, yani baba chumbani kwake kila mahali ni vitu vitamu, vitu vitamu tu. Baba anapenda vitu vitamu. Kwa hiyo maisha yake kila mahali akiwepo ni vitu vitamu vitamu. Vitamu vitamu tu. Ndio ile siku nikasema hivi, haya mambo hayatokeagi hivi hivi. Sauli alikufa kwa sababu. Maana yake hayatokeagi hivi hivi. Haitokei tu mtu akafa hivi hivi. Watumishi wa Mungu ambao wanakuambia kwamba nitaishi maisha marefu, sitaishia njiani, nitafika mbali. Mtumishi huyo anayekuambia vile hajala keki na miaka 10. Anakuambia I will live long. Bishop Oyedepo anasema ana miaka 10 hajawahi kula keki. Imagine. Hapo anakuambia I shall live long life. Wewe unafikiri naishia tu kwenye ukiri wa nimesulubiwa pamoja na Kristo. Wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Unashangaa unakwenda. Alafu huko nimesulubiwa pamoja na Kristo, unakwenda hivyo. Nimesulubiwa pamoja na Kristo. Wakikupa keki yote ya birthday, ukikomalia vizuri usiku mmoja. Unaweza kushangaa kilichobaki ni ile cream ya juu tu. Aya. Wakristo wangapi ambao wanaharibu miili yao kwa energy drink? Nashangaa sana nikimwona Mkristo aliyezaliwa mara pili anakunywa energy drink. Nakuuliza maswali, una shida gani? Kristo wangapi ambaye akipewa hata ile chupa ya soda ya 2000, achana 1000, ile 2000 ya lita moja, ukimwacha vizuri jioni mpaka saa 11 alfajiri, nasema ile chupa la lita moja lile limeshaisha, anakunywa tu. Nazungumzia ile accumulations, mtu anakunywa soda kila siku, kila baada ya muda fulani anakunywa energy drink. Biblia hiyo hiyo inakwambia kila kitu ni halali, lakini si vyote vinafaa. Hiyo hiyo Biblia inakwambia kuna vitu havifai, kuna vitu havifocus kukujenga, ila utakuta mtu amekomalia. Huyu kijana anasema baba yangu amekufa kwa sababu anapenda vitu vya sukari. Kwa haikuwa ni jambo la ajabu. Shetani akapitia mle mle ndani kwa neno la Bwana asilolishika. Sasa utakuta kuna wakati Mungu anasema na wewe vitu kama hivi. Vitu kama hivi. Anasema na wewe vitu kama hivi. Unasikiliza kwenye ibada kwamba uwe na self control kwenye baadhi ya vitu. Lakini kwa sababu unasikia kama anayepita aulishiki lile jambo, likianza kutokea kwa namna fulani unafikiri ni kuzimu. Kumbe ulianza kufanya wewe ndio kuzimu ikaja. Yaani shetani yuko cheap sana kiasi ambacho hatuwezi kumpa hiyo nafasi ya kusema ya kwamba ndo alikuja kutuzuia. Kuna jambo tulilifanya sisi likampa nafasi ya kutuzuia. In fact Mkristo anajizuia mwenyewe, sio kama shetani anamzuia. Kwa neno la Bwana lisilolishika. Kuna baadhi ya vitu lazima uanze kujitenga mbali navyo ili kuanza kutengeneza mazingira ya Mungu kutumia kwa umbali fulani. Jaribu kufikiria Mwalimu Mwakasege. Nani katika watumishi wa Mungu walioko Tanzania ambao ni moja ni prominent, relevant, nguvu, yupo juu ya watu, hitaji mpaka la sasa hivi. Hujawahi kumsikia mzee anaumwa? Umewahi kumsikia mzee amelazwa? Hivi hata hilo jambo haliwezi kupa attention. Anaelekea miaka 70 na kitu yule mzee. Hata kulazwa hujawahi kusikia. Mimi sijawahi kusikia hata mara moja. Imagine umewahi kuona mzee ana kitambi? Hata kidogo. Kuna kitu lazima anakifahamu. Wanasema ana miaka mingi sana hajawahi kutumia majani, si vitu kama vile, anatumia asali peke yake. Hanywagi soda. Nilikuwa nasikia unasema ya kwamba hatumii AC. Imagine mtu mkubwa kama yule. Vipi wewe ikitokea tu umeangukia kwenye AC siku utaifungulia mpaka spidi ya ngapi? Si ndio siku utakuja kuwasimulia watu nilala kwenye AC. Lakini hatumii AC. Hatumii fan. Wakati kuna watu kabisa ni watumishi wa Mungu analala fan iko hapo. Inampuliza. Yeye hatumii fan. Niliposikia vile, kila nikienda Dar es Salaam, mnisikie ninachokifanya. Kila nikienda Dar es Salaam, nafungua madirisha yote.
Natoa mapazia yote usiku, nikiyatoa nazima kila kitu. Rahisi kabisa, very simple, very simple. Kwa sababu wamekuwekea blanketi kubwa kwa lengo la nini? Dar es Salaam unawekewaje blanketi kubwa? Ni kwa sababu ya AC. Kwa unaweza kuachana na blanketi kubwa, ni rahisi. Unajua, utakuta mtu yuko full AC. Siku moja nilienda kwa mtumishi wa Mungu fulani, tulikuwa naye mahali, nikaenda kumtembelea kwa chumba chake. Ta, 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 ta. Ni kama tuko Kilimanjaro, yani ni baridi sio ya kawaida. Ndo analala hivyo mpaka asubuhi. Inakutaka miaka 3 tu kwanza kudevelop magonjwa ambayo hayapo, miaka 3 tu. Unajua kuishi maisha marefu utatofautiana na namna tuna apply hizi hekima hivyo hivi tu vitu virahisi kabisa, tutafutiana kidogo sana. Huyu mwingine akifika mahali atashindwa kabisa, mchungaji, hata kama liko neno la Bwana, lakini kwa sababu ya condition itamshinda kabisa.